Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya. Ni kusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu aishie milele na kubariki. Ni kuombe ukae. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie uko salama. Bwana anasemaje ndani ya moyo wako? Anasemaje? Hao amesema Bwana ameninginia ninginia. Amen. Basi kufika nyumbani mwa Bwana ni jambo moja, lakini kujua kilichokuleta nyumbani mwa Bwana ni jambo jingine. Naomba nirudie. Kuja nyumbani mwa Bwana ni jambo jingine, lakini kujua kilichokuleta nyumbani mwa Bwana ni jambo jingine. Kuna mtu ananielewa? Umepata kapicha fulani kwenye moyo wako kwa kusema hivyo? Eti kama umepata picha fulani, ngoja nikuulize viswali vichache. Ni wangapi walipokuwa nyumbani, ilipofika tu wakati ukasikia msukumo kwamba huu ni wakati wa ibada, ngoja nijiandae, na uliposikia hiyo sauti ukaanza kujiandaa? Swali langu ni hili: ni sauti gani ulioisikia moyoni mwako wakati ukiendelea kujiandaa kwa ajili ya kuja nyumbani mwa Bwana? Usinijibu, na kuuliza tu wewe mwenyewe unajua ulisikia sauti gani? Je, ulisikia sauti ya kwamba unaenda nyumbani mwa Mungu? Na kama ulisikia sauti, hiyo sauti ilikwambia nyumbani mwa Mungu unaenda kufanya nini? Tuko pamoja? Na kama ulisikia hiyo sauti kwamba unaenda kufanya nini, wewe ulijibuje? Ulijibuje nafsi yako kwamba naenda nyumbani mwa Bwana kufanya 1, 2, 3? Wewe ulijibuje nafsi yako? Na baada ya kujua kwamba mimi naenda nyumbani mwa Bwana kufanya 1, 2, 3, je, kuna sauti nyingine ilikuja? Kwa sababu unaweza ukawa umesema mimi naenda nyumbani mwa Mungu nikajihudhurishe mbele zake. Kuna neno moja amelisema mzee wa zamu, akasema tumekuja mbele za nani? Tumekuja mbele za Mungu. Sasa kwa nini mwanangu nakwambia hivyo? Unajua huyu Mungu kiukweli, na Mungu ni shahidi ndani ya nafsi yako, tumemzoelea kupita kawaida. Lakini Mungu wetu hazoeleki. Yaani Mungu hazoeleki. Na ukiona umemzoea Mungu, yani uko unakuelekea siko. Amen. Yaani lazima uwe umesikia sauti na kuambia. Kama kuna mahali popote popote ambapo nafsi yako iliteleza, ukawaza vibaya, Ukanena vibaya, ukatamka vibaya, ukatenda vibaya, nafsi yako lazima ingekwambia unakwenda mbele za Bwana mtakatifu, lakini unatakiwa uombe rehema. Omba rehema kwa kile, omba rehema kwa kile, omba rehema kwa kile, omba. Na kama Roho hajasema na unajua kabisa kuna mambo ambayo hayakuwa vizuri mbele za Mungu, basi ujue ya kwamba umeshamzoelea Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Na hiyo ni hatari sana, ni hatari sana katika maisha yako ya kiroho. Hatari sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ni maarifa gani unayoyataka wewe kwa Mungu? Yaani bila Kiswahili na Kiingereza uzito wa maneno yanakuwa tofauti sana. Yaani kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Yaani kama kuna namna fulani ambayo kama uelewi. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema hivi, fear of God, fear of God. Kumwogopa Mungu na kumheshimu. Kumwogopa Mungu ndo chanzo cha nini? Cha maarifa. Maanake kama humuogopi, huwezi ukawa umekuja hapa ukijua unaenda mbele za nani, na hata yote yatakayozungumzwa hapa hutatoka na chochote, kwa sababu humuogopi, umemzoelea. Nikupe mfano mmoja. Nikupe mfano. Unapokuwepo nyumbani mwa Mungu haimaanishi unamgoja Mungu aseme na wewe kupitia neno, kama hivi amesimama mchungaji au nimemsimamisha mtu hapo. Sio tu. Tangu unaingia unakanyaga mguu wa kwanza mpaka unatoka, yako mambo mengi unajifunza mbele za nani? Sasa nikuulize swali. Umepewa ujumbe gani na Mungu tangu umekuwepo hapa mpaka hivi tunavyoongea? Ni ujumbe gani tena wa nguvu sana na ambao umekuhukumu nafsini mwako, kwa sababu ni ujumbe wa Mungu na wewe huwa utekelezi? Naomba uniambie ni ujumbe upi? Hilo naomba unijibu. Naam. Umelipata kwenye nini? Yaani katika tumia mic. Kwa sababu tuna rekodi, tumia mic. Ngoja usirudie tena jibu lile lile. Nimeuliza hivi. Chukua nyingine. Huo ujumbe uliojibu, hilo jibu ulilolijibu umelipata kutoka wapi? Yaani katika mzunguko wa matangazo, mzunguko wa uimbaji, mzunguko wa sifa na kuabudu, umelipata kwenye lipi? Japokuwa jibu lako ni sahihi kabisa, lakini umelipata kwenye pointi ipi ambayo imezungumzwa hapa? Ndio maana yangu mimi, swali langu ndio hilo. Kwamba ni nini ambacho Mungu amekusemesha hapa hapa kanisani kwa kupitia uimbaji, kupitia sifa na kuabudu, kupitia hilo? Ndio swali langu lilikuwa.
Ni kupitia kati ya sifa na uimbaji.
Kupitia ndio pointi ulioipata sasa.
Sifa na uimbaji. Ndio.
Ni ipi ulioipata wewe?
Kwamba kuwa na Mungu ni faida kuliko vitu vyote.
Okay. Kuwa na Mungu ni faida kuliko kitu kwenye sifa na kuabudu. Naomba nikumbushe, ulikuwa unaimba nini mama? Ulituongoza wewe hapo. Ule wimbo wa kuabudu hapa, mimi mwenyewe mpaka mchozi ulinitoka. Wewe ulikuwa unaimbisha wimbo gani ule? Nikumbushe tena. Jibu la huyu na uimbaji wako yeye mwenyewe atajua likoje. Haya, hiyo tumemaliza. Tukija kwenye uimbaji, somo ambalo umelipata zito, very powerful, Message ambayo tumeipokea kutoka kwa waimbaji ni ipi? Tena waimbaji wenyewe walikuwa watatu. Na nashangaa waimbaji wengine walikuwepo huko wengi. Sielewi sababu ya kutokuimba ni nini. Ndio maana nasema fear of God, yani kumuogopa Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Kumuogopa Mungu. Watatu tu ndio waliokuja kwenye mazoezi jana, eh? Au nao mwenyewe kuwepo? Hao walioimba watatu hapa kule si walikuwepo wa Rejoice wengi? Kwa nini hawajaimba? Yes, ndio hiyo kitu nauliza. Kwa hiyo kuna wengine walikuwepo ila leo wamesafiri. Bahati mbaya sana mimi jana sikuwepo kwenye kile kipindi na kujaga naangalia kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naomba yani tupendane. Yaani mimi hapa nachokiongea natengeneza upendo wako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amepokea ujumbe kutoka kwa kwaya ya Rejoice. Are you serious? Yaani ukweli kabisa hakuna aliyepokea ujumbe mkubwa tena wa maana. Kwa nini wewe tu mzee? Ngoja na mwingine ajibu. Yaani wewe hujakumbushwa wajibu wako wewe kuhubiri Injili, hujakumbushwa? Waimbaji hawajakukumbusha yani habari ya kuhubiri Injili. Maana hata wale waimbaji wenyewe hakumbuki wimbo walioimba. Yaani kumzoelea Mungu ni hasara. Yaani hasara kubwa sana. Haya, huko tuondoke. Hiyo ilikuwa nini? Wanaita nini? Starter. Starter hiyo. Kabla ya msosi unapata nini? Starter kwanza. Haya, turudi nyumbani. Rudisha moyo wako nyumbani. Lakini naomba hivi vitu ujiulize. Unapotoka nyumbani, ujue kabisa unaenda kwa Mungu aliye nani? Aliye mtakatifu. Ni vema sana ukachunguza moyo wako. Hivi nastahili kusimama mbele za Mungu? Si unanielewa? Nastahili. Sasa ukiona ustahili, kwa sababu Mungu wetu anazo kanuni za kukufanya wewe ustahili, unaingia kwenye hizo kanuni. Ukifika hapa unakuwa tayari unayo haki ya kusimama mbele za nani? Kama unaandika, andika, nionyeshe fadhili zako e Bwana. Nionyeshe fadhili zako e Bwana. Hili ni somo, kichwa cha somo, lakini kiko kwenye mfumo kama ombi, si ndio? Nionyeshe fadhili zako e Bwana. Namshukuru Mungu ambaye ameendelea kuachilia mafunuo kwa ajili yetu. Yaani anatupenda. Lengo lake anataka tutoke kwenye hali fulani tufike kwenye hali nyingine. Nimejifunza sana kwa habari ya ahadi za Mungu, si ndio? Na tukaona kwamba sio kila neno linalofanana kama ahadi ya Mungu alafu ukachukua hilo ukasimama nalo katika kuomba. Akasema kwamba inawezekana ni mtu aliyetutangulia katika imani aliyoandikwa huku. Yeye alikuwa akitamka neno ambalo linakuwa kama ni ahadi, lakini yeye amelitengeneza kuwa ahadi kwa sababu kuna masharti na kanuni fulani amezitekeleza zinampa ujasiri wa kumwambia Mungu. Sasa kama wewe unataka kulitumia hilo Kama unataka kutumia hilo andiko, uko sahihi kabisa, unaweza kulitumia. Lakini je, na wewe kwenye ile kanuni na masharti ambayo mwenzako ilimpa ujasiri mpaka akatamka kudai, wewe ulizitenda? Sasa leo tusome andiko letu la kwanza, itakuwa ni Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Anasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nitawarudishia, nitawarudishia, nitawarudishia. Maana yake tulinyang'anywa, maana yake ulinyang'anywa. Sasa mtu anasema nami nitakurudishia, maana yake alikunyang'anya, then kuna kitu umekifanya, kuna kitu unatakiwa ukifanye ili akurudishie. Si ndio tafsiri yake? Si unanielewa vizuri mwana? Nami nitakurudishia, nami nitawarudishia. Alikuwa anaongea na watu wengi, kwa maana ya wana wa Israeli, si ndio? Sasa leo Mungu aongee na wewe, anasema nami nitakurudishia vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyoliwa, vyote ulivyoporwa, kama ni afya, kama ni amani, kama ni furaha, kama ni uchumi, vyote vilivyoporwa nitakurudishia. Lakini kuna kanuni na masharti ambavyo wenzetu wana wa Israeli walifanya. Then walipofanya hayo, Mungu akaona nao natakiwa niwarudishie. Yaani sidhani kama hapo kuna ugumu wote wa mtu kutokuelewa, si ndio jamani? Sasa tunachotaka kukifanya leo, kama sisi tunataka Bwana atuonyeshe fadhili zake, basi kuna vitu tunatakiwa tufanye, kuna vitu tunatakiwa tuviangalie kama tumevifanya inavyotupasa sisi kuvifanya, na then kama tumesha hakikisha kwamba tumevifanya, we have a confidence to ask whatever we want from God. Tumwambie sasa, kwa sababu tuna ujasiri wa kumwambia chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuangalie sasa kwenye Yoeli hiyo hiyo kwamba ni nini walichokifanya wana wa Israeli mpaka ikafika, yani ni kitu gani walichokitekeleza, alafu ikafika mahali Mungu akasema sasa nitawarudishia. Mstari wa 20, mstari wa 14, mstari wa 12 mpaka 14 anasema hivi, sikiliza kwa makini mwanangu. Yaani haya mambo ukiacha yakipita pita tu unazidi kudumaa, utazidi kuonewa, vitu vyako vilivyoibiwa vitazidi kukaa kwa waliokuibia, huwezi kuvirudisha kwa sababu kanuni na masharti hutayajua ili kurudisha vilivyo vyako vilivyoibiwa, vilivyoliwa, vilivyopotea. Anasema mstari wa 12, Yoeli 2 mstari wa 12 mpaka 14, anasema hivi, lakini hata sasa, sikiliza pointi hiyo, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Terms of condition. Hiyo ni moja ya kanuni na masharti. Umekuja mbele zangu mimi Mungu, unalia, unasema afya yako haiko vizuri, watoto wako wanakusumbua, uchumi wako umeyumba, huna amani kwenye ndoa yako, huna amani kazini kwako, huna hiki, huna kile, kimepotea, hauna kibali mbele za watu, hauoni msaada, kila unapokwenda huoni nani wa kunisaidia. Mungu anakusikiliza, anakusikiliza, anakuambia, lakini ili hivi vitu unavyovitaka kwangu nivifanye, sikiliza, nirudie mimi.
Unaelewa ni wapi ambapo umeniboa, unaelewa ni wapi ambapo umenikosea, unaelewa ni wapi ambapo hujafanya sawasawa na vile nilivyokuagiza. Nirudie sasa. Acha njia zako za kona kona, nirudie mimi. Acha uongo, acha kuto kusimama katika kweli, simama kwenye kweli, nirudie mimi. Ndipo uwe na ujasiri wa kuniomba mimi nikurudishie hivyo vilivyoibiwa. Uwe na ujasiri wa kutaka hiki na kile kutoka kwangu, nirudie mimi. Tunanielewa vizuri wanangu? Nirudie. Tena sio tu kwa kusema Baba nisamee, nimekutenda dhambi mimi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, nisamee. Sio hivyo tu. Anasema kwa mioyo yenu yote. Yani mean serious when you are before God. Unapomuomba Mungu rehema, umaanishe, alafu usirudie tena. Yani usanii wetu sisi walokole ndio kwamba leo unaomba rehema, kesho unarudia the same mistake. Unaomba rehema leo, kesho unarudia the same sin. Unaomba rehema leo, hivyo. Sasa inakuwa ni mfumo fulani wa kisanii mbele za Mungu. Na Mungu utakapokuwa unaomba, yeye amekuangalia tu. Amekuangalia tu. Yaani amenyamaza kimya. Unajifanya unaomba rehema, lakini haujaomba kwa moyo wako wote. Tena haujaomba rehema kwa kufunga. Ni wangapi ambao waliwahi kuamua mimi nafunga siku 3? Uombi lolote ila unaomba rehema tu. Wangapi? Wangapi wameamua kufunga, wanalia tu mbele za Mungu kwa lengo la kuomba tu rehema? Yaani ukiona mtu amefunga siku 3, siku ngapi, anahitaji la kwake yeye, yani hitaji la kawaida, sio kuomba rehema wala sio nini. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ujue kabisa huyu ana hitaji kubwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa watoto, kazini limelipuka huko, ataingia kwenye maombi hata siku ngapi ataingia kwenye maombi. Lakini kuona kwamba mimi sikumfanyia Mungu haki katika eneo fulani, niingie kwa kufunga na kuombolea. Ni wachache wanaokumbuka vitu kama hivyo, wachache. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 3, anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu, manake ifanye mioyo yenu iwe na uoga. Uogope unapokuja mbele za Mungu, jua unaenda mbele za Mungu. Sio unakuja kwa sababu tu uliwakuta wanakuja na wanatoka. Fear of God is the source of knowledge and understanding. Yaani usipokuwa na hofu ya Mungu, huwezi elewa chochote juu ya Mungu huyu. Lazima umuogope. Uogope kumzoea. Jina la Bwana libarikiwe. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Mkanirudie Bwana, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema. Sikiliza sasa, watu wanavyokamataga maagano. Yani wanalishika neno alafu wanamuendea nalo Mungu kwa ujasiri kutaka kudai kwamba hii ni ahadi ya Mungu. Anasema yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Sasa mtu anapokwenda mbele za Mungu, huko kote huko kaacha, anadaka kuanzia hapa hivi, Bwana neno lako linasema wewe ni mwenye neema, Bwana wewe umejaa huruma, wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Lakini huko alipoambiwa kwamba nirudie mimi kwa moyo wako wote, amepiga chini.
Amepiga chini. Yeye anakuja kusema tu Bwana wewe ni wa rehema. Wewe si unajua kama tena ndo anasema kabisa, anaenda mbele za Mungu eti kuomba rehema, anamwambia Bwana kama kuna mahali nimekukosea. Are you foolish enough kwamba ulichokikosea mbele za Mungu huwezi kukumbuka? Mpaka unamwambia Mungu kama nimekukosea, it means you are not sure kwamba umekosea au hujakosea. Mtu mzima na akili zake kweli anaweza asijue kwamba umemkosea Mungu, alafu unajifanya uko balance bana, kama. Nyosha Kiswahili. Nyosha Kiswahili, mwambie Bwana hapa nastahili kabisa hukumu. Hapa nastahili hukumu, lakini rehema zako ndio zimenifanya nipo hata sasa. Naomba rehema zako Bwana, Bwana, Bwana. Unanielewa vizuri? Usianze kumwambia Mungu wewe unajua mimi ni mwanadamu, ni mdhaifu, sijui na nini. Udhaifu wako wewe na utakatifu wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Mungu anataka aongee na mtakatifu. Swala la udhaifu wako wewe hana mpango nao, wala haumtishi. Yesu alishakupa njia za kufanya huo udhaifu wako ukageuzwa kuwa yani udhaifu wako ukageuzwa kuwa ujasiri. Udhaifu wako ukageuzwa kuwa ushindi. Akakupa mshindi. Akakupa jina ambalo katika hilo utakuwa mshindi. Yaani ukishajikuta umeingia kwenye udhaifu, nenda mbele za Mungu bila kumumunya mdomo. Mwambie jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukishafikia, ukishatekeleza kile ambacho Mungu anataka kwako, kwamba nirudie mimi kwa moyo wako wote, tena kwa kufunga na kuomboleza kwa hayo ambayo wewe unajua kabisa umenikosea mimi kama Mungu wako. Sasa rehema zangu, rehema zangu, huruma zangu, na kwamba mimi ni Mungu ambaye sio mwingi wa hasira, nitasimama mbele yako na kuanza kukurudishia hivyo ambavyo vimekutesa mpaka ukaamua kuja kwangu. Kwa lugha nyingine ambayo mimi nasema, hakuna changamoto yoyote ambayo inamkuta mtu ambaye ndani yake Mungu hajatengeneza mazingira. Haipo. Wakati mwingine huwa tunamuoneaga sana shetani kuona kwamba shetani amejinua. Never, shetani hana mamlaka yote ya kujinua mbele yako isipokuwa wewe umempa mlango. Na huo mlango uliompa ndio ambao umemfanya Mungu akuondolee, akunyang'anye. Kama ni afya, kama ni amani, kama ni furaha, kama ni nini, kakunyang'anya Mungu wala sio shetani. Yaani wewe ukishaokoka haunyang'anywagi na shetani. Sasa kwa sababu Mungu sio mbaya, yani Mungu wetu sisi sio mbaya, anamtumia huyo shetani, anampa kibali, kamnyang'anye. Anakuja akiwa na kibali cha Mungu kukunyang'anya afya yako. Anakuja akiwa na kibali cha Mungu kukuondolea amani yako. Lakini Mungu hafanyagi hizo kazi, ila anamtumia shetani, anamwambia nenda. Si unakumbuka Ayubu? Si unakumbuka Ayubu? Shetani hakuweza kuyafanya yale bila kibali cha Mungu, mpaka Mungu alipoachilia kibali ndo akaanza kumtesa Ayubu kwa majipu na kwa yote aliyoyafanya, lakini kwa kibali cha Mungu. Na pale ambapo alimwambia hapa usiguse, na hakuweza kugusa, tia majipu mpaka yote, akijua kwamba labda atakufa, lakini alishamwambia roho yake leo huwezi kuifanya chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio kanuni ambayo Mungu aliitumia. Then baada ya muda fulani akamrejeshea Ayubu maradufu. Yaani mtu yeyote akiingia kwenye toba, mtu yeyote akikaa mbele za Mungu kwa kumrudia Mungu, kwa kumaanisha at the end of the, yani mwisho wa siku ni kwamba unarudishiwa vilivyoondoka.
Si unanielewa vizuri? Lazima avirudishe. Yaani wewe ukishatambua, ndo kanuni ya Mungu, nirudieni mimi. Kuna mtu ambaye atamani kuona kwamba kama zamani ulikuwa na amani, kwamba hiyo amani irudi maradufu. Kuna mtu ambaye alikuwa na uchumi wake wa kawaida, atamani kwamba alafu ule uchumi ukaporomoka, atamani huo uchumi urudi maradufu. Kuna mtu ambaye atamani hivyo. Kuna mtu ambaye alikuwa kazini akafukuzwa kazi na atamani kwamba labda arudishwe kazini alafu apate mara mbili, baraka mara mbili. Kuna mtu atamani hivyo. Kuna mtu ambaye atamani kuona kwamba kuna kipindi afya yake ilikuwa ni nzuri, alinenepa, amekaa vizuri, alafu ikaja ikaporomoka na kuumwa, akakonda, akaisha. Kuna mtu atamani kwamba hiyo afya irudi maradufu. Kila mtu anatamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu anatamani, lakini kanuni nirudieni mimi kwa kulia, kwa kuomboleza, kwa kuomba na kufunga. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 14 anasema, ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Yaani Mungu alishatugeukia, kutugeuzia mgongo. Sasa huyu nabii huyu anawaambia watu, jamani, tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa sababu yeye ni wa neema, sio mwingi wa hasira. Ni hivyo. Lakini anasema nani ajuae, yani nani ajuae kwamba hatatugeukia tena, hataturudia tena? Nani ajuae? Lakini kanuni yake ni kwamba atarudi kukurudishia maradufu ya vile vilivyoibiwa, vilivyoliwa na parare na tununu na nini, kama utamrudia kwa moyo wako wote. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, na ndio uzuri wa sisi kuokoka. Hatutumii pesa kwenda mbele za kwenda kununua amani, kwenda kununua sijui kitu gani kilichoibiwa. Tunatumia ile nafasi ambayo Mungu ametupa kama watoto wake. Ukishajithibitisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, nafasi yako ni kwenda mbele zake kwa kuomba, kwa kunyenyekea, kwa kuombolea. Alafu unamueleza mambo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mahali amekwambia ili nikurudie, toa sadaka, toa. Sawa. Hey, unaweza ukakuta anakuambia mahali. Kwa mfano hapa anasema hivi, ni nani ajuaye kwamba hata rudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Yaani kama watu watafunga, wakaomba, wakanyenyekea, wakafanya, wakatoa na sadaka, nani ajuaye kwamba Mungu, nani ajuaye kwamba kweli Mungu hataacha kugeuka na kuwarudia? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna watu wanaweza wasiomboleze kwa maombi ya muda mrefu, lakini wakaenda mbele za Bwana kwa sadaka, bado Mungu anaiona hiyo sadaka na imetoka kwenye moyo, amemaanisha. Sio kwa sababu anayo hiyo sadaka basi akaona njia rahisi ni kutumia sadaka. Mungu yeye anaangalia moyo wako, hicho ulichokifanya umekifanya kutoka katika moyo wako. Tuko pamoja wana wa Mungu, tuko pamoja, tuko pamoja wana wa Mungu. Yeremia 30:17 anasema hivi. Yeremia 30:17 anasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Yaani Mungu ameangalia teso lako la kudharauliwa. Mlokole gani huyu?
Ana chochote. Bora hata kabla hajaokoka alikuwa yuko vizuri. Sasa hivi yani ndio kabisa haeleweki. Sijui na nini. Maneno hayo yapo na bado watu wanaendelea kuyaongea na wataendelea kuyaongea. Na kuona kama umekonda, umepungua, una nini, wanakuona hivyo. Lakini Bwana anasema Yeremia 30:17, nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Jeraha gani? Za watu wanavyokusema vibaya, watu wanavyokunyoshea vidole, mlokole gani wewe, watu wanavyokuona yani hana maana yoyote. Bwana anasema ataponya majeraha ya moyo wako. Naona asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama. Jina la Bwana libarikiwe. Please mama nani, naomba tuimbie ule wimbo. Tushushe. Yaani hivi, naomba. Mimi nakwenda kuyatamka maneno ambayo wewe utayafuatilizia. Ni maneno ya imani. Ni maneno ya kudai. Baada ya wewe kugundua kwamba kumbe mimi nachotakiwa mbele za Mungu wangu ni kwenda mbele zake na kuomba rehema na kunyenyekea na kuutakasa moyo. Alafu nikisema amen, unanyamaza hapo hapo, usijifanye ni wa kiroho kuliko wengine. Wakati nimeshasema amen na umesikia, alafu ukaacha kukataa. Alafu nakupa prayer point, nakupa msingi ombi linaloenda kuliomba ambalo litakuwa linahusiana na maandiko haya kwamba Bwana baada ya sisi kumrejea kwa mioyo yetu yote, Bwana yeye anachokisema ni kwamba atarejesha. Sio, unanielewa vizuri? Bwana atarejesha. Kwa hiyo nikikwambia amen, sasa subiri nikwambie ni nini ambacho tutaenda kuomba ili Bwana arejeshe. Tapotokupa.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili.
Risha kepotokuria. Unastahili Bwana, unastahili Mungu. Potaka sheketa. Seke shokoribu. Wastahili we Bwana,
Asante Yesu. Bwana, wastahili. Oh, oh.
wastahili wewe,
Bwana, wastahili. Oh, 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 oh.
wastahili Bwana,
Kupokea, kupokea.
kupokea,
Imba tena, wastahili, wastahili wewe Baba, wastahili.
wastahili Bwana, wastahili,
Oh, oh. Bwana, wastahili, wastahili wewe Yesu.
wastahili.
Oh, Bwana, kupokea.
Sikiliza, sikiliza, fuatisha maneno haya, fuatisha maneno haya.
Hallelujah.
Mimi najua neno lake nililolisema kwako tayari limekutakasa. Limekutakasa kwa sababu lilikuwa likifuatilia maisha yako moyoni mwako. Ulivyokuwa unaendelea kusikiliza, ulikuwa unaendelea kutakasika kupitia hilo neno. Sasa nenda mbele za Mungu. Sasa kutoka ndani ya moyo wako mwambie Bwana nitakase, Bwana nisamee. Tamka yale ambayo unajua kabisa kwamba wewe umeyatenda hayako katika mapenzi ya Mungu. Usimwambie Bwana kama ukumbuki umemfanya Mungu dhambi, Hakuna sababu ya kumpa kazi ya kukuchambua. Tamka yale wewe ambayo wewe unajua. Kwa dakika chache mimi nitakupa kukusimamisha, alafu takupeleka kwenye matamshi mengine. Omba rehema kwa jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, neema ya neema Mungu ikawe juu yetu. Jehova, wewe unanijua mimi ni nani mbele zako Bwana, yepi niliyokutenda Bwana majeshi. Naomba neema na rehema mbele zako e Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yangu ni machafu siku zote, nia yangu ni mbaya siku zote. Bwana wangu, Mungu wangu, ninaomba uyafute mabaya, uyafute maovu, uyafute katikati ya maisha yetu e Mungu. Kotakashakaraboso ripisikikakatakaramokontorabasi, katika jina la Yesu Kristo Mungu. Kumbuka Bwana, wewe ulinunua kwa damu yako ili nikupendeze wewe. Natamani, natamani, natamani kukupendeza wewe siku zote. Kanisa la Mji wa Makimbilio Mungu likafanyike baraka kwako. Watoto wako utakapowaona popote, watoto wako utakapowasikia popote, Yesu uwape taji la mioyo yao, kwa sababu Baba wanaogopa na kutetemeka mbele zako. Baba wa rehema, katika jina la Yesu, pita Bwana na damu yako kitakasa mmoja mmoja. Pita na damu yako kitakasa mmoja mmoja. Achilia rehema katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu. Tarabosokopatia rakashakatakarabos. Baba pita, Baba pita. Pita kwa mama huyu, pita kwa baba huyu, pita kwa binti huyu, pita kwa kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa uchafu wote kwenye moyo wake. Baba, anaposimama mbele zako kutamka, kuamuru kwa mamlaka zile ulizompa e Mungu, kwa imani mambo haya yakatendeke katika ulimwengu wa roho, mambo haya yakatendeke katika jina la Yesu. Nimeomba, tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tamka maneno haya kwa ujasiri wote na kwa nguvu zote, mpaka shetani asikie, hata kama hana sikio asikie. Umeelewa vizuri?
Amen.
Sema, naamuru na natamka. Naamuru na natamka urejesho wa kila kitu kilichoibiwa na kuliwa katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ufahamu wangu na akili zangu na akili za watoto wangu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, sawasawa na neno la Mungu, naamuru mwisho leo, mwisho leo, mwisho, kwa jina la Yesu. Nimetambua wajibu wangu mimi, wajibu wangu mimi mbele za Mungu wangu. Sikia shetani, hutanipata tena na roho yako ya uongo na roho yako ya ushawishi, hutanipata tena. Nitakaa mbele za Bwana kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kuogopa na kutetemeka, kwa jina la Yesu. Tamka sasa kurejesha kilichoibiwa kwako. Tamka kama ni amani, tamka, rejesha kwa jina la Yesu. Kama ni furaha ipo, tamka. Kama uchumi umebondwa, tamka. Rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha akili za watoto wako. Rejesha amani ya ndoa yako. Rejesha furaha kazini mwako. Rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Na tamka kwa jina la Yesu. Tamka, tamka kwa jina la Yesu. Tamka mamlaka hizo unazo mbele za Bwana aliyekurehemu, aliyekutakasa. Tamka. Takarabotoko takapatoko. In the name of Jesus, restore now, restore, restore now in the name of Jesus. Every stolen, every stolen, every stolen things in your life, restore now. Patakashakarabo. Rejesha sasa, rejesha sasa.
Kwa mamlaka ulizopewa rejesha. Shetani sikia, watoto hawa wanazo mamlaka kutoka kwa Baba, wanazo mamlaka walizopewa. Wewe ulioiba, na kuamuru rudisha, na kuamuru kwa jina la Yesu rudisha. Rudisha afya ya watoto hawa, rudisha. Rudisha maisha yao ya utakatifu, rudisha. Rudisha furaha zao, rudisha. Rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Shetani rudisha. Tunakutangazia kushindwa wewe kwa jina la Yesu Kristo. Katafute sehemu nyingine ya kwenda, lakini sio kanisa la Mji wa Makimbilio. Kwa jina la Yesu Kristo, rudisha uchumi wa baba huyu, rudisha afya ya mama huyu, rudisha akili za kijana huyu, rudisha amani yake na furaha yake. Baba, katika jina la Yesu, usiwaache ukiwa Bwana. Furaha yako Baba, amani yako Kristo, wakupende wewe Yesu, wajihudhurishe mbele zako wakiwa watakatifu, wajihudhurishe mbele zako Mungu wakiwa na hofu yako, wajihudhurishe mbele zako Bwana wakijua ya kwamba wewe ni mtakatifu. E Mungu, arabasakatakapo riposokotakarabosa risekentarababa shukurabausokonturababa. Tuondolee Bwana uzoevu, tuondolee kukuzoea Bwana, tuondolee hali ya kukuzoea wewe Baba. Wewe hauzoeleki, wewe ni mtakatifu Bwana. Mimi najua hata afya hii Bwana sio yangu, najua uliniondolea kwa sababu ya uovu wangu. Leo najua Bwana umenisamehe, na sasa shetani aliyekamatia na muamuru achia. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Achia mawazo yangu, achia fikra zangu, achia uhuru wangu, achia furaha yangu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Mama huyu awe huru, mama huyu awe huru kwa damu ya Yesu, awe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Binti huyu Bwana mweke huru, kijana huyu Bwana mweke huru, baba huyu mweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Rabatakatakapoto riseketakaramokoti. Rudisha afya yako, rudisha furaha yako, rudisha amani yako, rudisha kwa jina la Yesu. Mamlaka hizo umepewa na Bwana, na ni ahadi ya Bwana, na ni ahadi ya Bwana kwamba atarudisha. Rishakatakapoto rishekeriboso kontorababa rikashakamburia basikantara atikatikaposokotakapotika risheketikaramosonturaba. Rudisha shetani, rudisha shetani, rudisha shetani, rudisha kwa jina la Yesu. Shetani rudisha, shetani rudisha katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza Zaburi ya 41 mstari wa kwanza mpaka 4. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nakupa msingi wa neno utakalolisimamia kwa ajili ya kuendelea na dakika zilizosalia. Biblia inasema hivi: heri amkumbukae mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Heri amkumbukae mnyonge. Hiyo ni terms of condition, hiyo ni kanuni na masharti ambayo utayapata. Hii analolisema kwamba Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kama wewe ulikuwa haujui ya kwamba ukimkumbuka mnyonge, ukimsaidia mnyonge, ukimwombea mnyonge, ukifanya mema kwa mnyonge, kwa maana yatima, watoto walioko katika mazingira yasiyoeleweka, watoto yatima, ukawakumbuka wajane, ukawakumbuka watu wenye uhitaji, ukawakumbuka, hiyo unajiwekea msingi ya kwamba Bwana atakuokoa siku ya taabu. Siku ya taabu. Vitu vilivyochukuliwa vinakupa mateso moyoni mwako, hiyo ni taabu. Vitu ambavyo vimeliwa na madumadu, vimeliwa na parare, vinakupa mateso kwenye moyo wako, hiyo ni taabu. Hiyo sasa, kwa condition hiyo Bwana anakuambia atakuokoa siku ya taabu. Lakini na mstari wa pili anasema Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai mtu huyu kwa jina la Yesu. Kumbuka uhai wako na afya yako na kuishi kwa muda mrefu ukiwa na amani ni pamoja na kuwakumbuka wanyonge, ni pamoja na kuwakumbuka wanyonge. Usiombe tu uzima, Bwana nijalie uzima, Bwana nijalie afya, Bwana rudisha afya yangu iliyoibiwa. Sawa, umeshatubu, umeshaomba rehema kwa Bwana, lakini kumbuka Kuna terms of condition nyingine unatakiwa uifanye, hiyo utaisimamia, ambayo ni kuwakumbuka wanyonge, kuwakumbuka watu wasiojiweza, kuwakumbuka yatima na wajane. Ukifanya hayo, Bwana atafanikiwa. Bwana atakufanya ufanyeje? Wala Bwana atamlinda na kumhifadhi mtu huyu afanyayo haya, naye atafanikiwa katika nchi. Pamoja na afya yako kuponya, lakini bado utafanikiwa katika nchi. Kumbuka hata katika Biblia kuna agizo la Mungu kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaza ghala na kushindilia. Hizo ni kanuni na masharti ambayo kama unataka kufanikiwa sana katika nchi, kama unataka afya nzuri sana katika nchi, ziko kanuni, ziko masharti, pamoja na kumheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi heri duniani, lakini unataka heri ya iliyokithiri, yani iliyozidi sana. Anakuambia hakikisha unayafanya hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukawajali na kuwahifadhi wanyonge, Bwana atakupa uzima wa uhai, Bwana atakufanikisha katika nchi, na wala hata kutia wewe mikononi mwa maadui zako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Manake nini? Manake wakati mwingine unaweza kujua kabisa fulani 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 ni adui wa fulani, na wanataka kufanya hiki na hiki na hiki kwa ajili yake. Sasa Biblia inakwambia wewe ambaye utasimama kuhakikisha kwamba hao watu hawatatekeleza huo ubaya, Bwana atakuwa pamoja na wewe, Bwana atakufanikisha katika nchi, Bwana atahifadhi afya yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tamka maneno haya, sema kwa jina la Yesu, natamka na naamuru kila udhaifu na maumivu na magonjwa ya laana na urithi, magonjwa ya urithi, leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui atakayesimama mbele yangu, natamka kwa jina la Yesu, kwa kuzijua kanuni na masharti ya Mungu, hutakuwa na nafasi tena, kwa sababu nitaanza kutenda kwa uaminifu. Nenda mbele za Bwana, omba sasa, rudisha, kwa kuwa umeshajua ya kwamba afya itarejeshwa kwa kuyatenda haya. Sasa kwa jina la Yesu, rudisha afya yako. Mwambie shetani, nimeshagundua wewe hutaweza tena kunipachika magonjwa, kwa sababu mimi nitasimama katika neno la Bwana, nitawasaidia wahitaji, nitafanya yale ambayo Bwana ameniamuru. Kwa hiyo huna mahali pa kutokea tena, na kwa sababu hiyo ondoka kwenye mwili wangu sasa, ondoka kwa watoto wangu sasa, ondoka kwa mke wangu sasa, ondoka kwa mume wangu sasa. Ewe magonjwa ya laana, ewe maumivu, ewe magonjwa na kila uharibifu uliokuwa umepandwa ndani yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya familia yangu, kwa sababu ya kutokujua kwamba kumbe nikiwasaidia watu wahitaji, Bwana utaniponya. Sasa kwa leo, kuanzia sasa, Bwana majeshi na kuahidi na wewe Bwana, naomba ufanye. Fanya Bwana kunipa afya njema, fanya Bwana kunipa maisha marefu, fanya Bwana kwa utukufu wako, fanya Yesu, fanya kwa jina la Yesu Kristo. Tarasha katakaporobosi rikashakarabo kontorabasi, in the name of Jesus. Mungu ninakushukuru, sante kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu, amen, amen, amen. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 mpaka wa 11. Tasoma pale utapata kitu cha kusimamia kwenye maombi ya mwisho utakayoomba ili tuweze kutawanyika. Petro wa kwanza 5:8 mpaka 11 anasema muwe na kiasi na kukesha. Hii ni kanuni na masharti. Kanuni ni kuwa na kiasi, kanuni ni kukesha.
Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili ameze. Shetani kazi yake anazunguka zunguka ili atafute mtu ameze, lakini kanuni na masharti ya Mungu anakuambia hivi, muwe na kiasi na kukesha. Sikiliza, ndani ya kutokuwa na kiasi kutakutengenezea mazingira ya kumfanya shetani aweze kuyapanda haya. Akizunguka zunguka, akikukuta wewe unaongea tu ovyo, una A wala B, yani wewe ni A to Z, ni maneno tu, una maneno mengi, huna kiasi. Chochote unachokifanya pasipo kiasi, unamfungulia shetani mlango, na yeye anazunguka zunguka kutafuta watu wa namna hiyo. Sikiliza nikwambie, anamtafuta mtu ili ameze, na mtu anayemtafuta ni huyo ambaye hana kiasi. Lakini Biblia inasema uwe na kiasi. Unanielewa? Uwe na kiasi na kukesha. Kukesha maana yake nini? Kuwa makini sana katika yale unayofanya, yale unayotenda, yale unayokusudia kwa. Uwe makini sana, usije ukatoka nje ya nini? Nje ya njia kuu. Anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Terms of condition nyingine, kanuni nyingine ni kuwa thabiti katika nini? Katika imani. Unapompinga shetani ni kuwa thabiti katika imani. Usifanye hayo mambo ukiwa na uoga, usifanye hayo mambo ukiwa yani na hofu. Hapana, uwe thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu, mateso yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Yaani hata kama unaona mambo bado hayajakaa vizuri kwenye afya yako, kwenye nini, mateso fulani, lakini katika imani utatiwa nguvu, ukijua sio mimi wa kwanza, kuna watu walipita, lakini Bwana alisimama upande wao. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kitambo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu, ili uweza una yeye hata milele na milele. Baba, katika jina la Yesu, omba hilo, mwambie Bwana, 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 naamuru maroho ya udanganyifu, simama juu, sema kwa jina la Yesu, maroho ya uongo, maroho ya udanganyifu, roho za hofu na kuogopa ndani ya moyo wangu, leo mwisho, leo mwisho. Nijapopita kwenye mateso, nijapopita kwenye mapito, ninachokijua ni nini? Nasimama katika imani nikiwa na moyo wa uthabiti, kwa kuwa sio mimi wa kwanza, walionitangulia walipita katika hayo, lakini walipomwangalia Bwana, walipoangalia msalaba, walishinda. Na mimi kwa jina la Yesu natangaza kushinda, natangaza kushinda. Nafsi yangu haitadanganywa, nafsi yangu haitasikiliza uongo wa nafsi yangu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Kataa, amuru, poteza kabisa mawazo ya kukufanya wewe uone kwamba Mungu yamkini amekuacha, yamkini Mungu amenyamaza, lakini kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe kwa ahadi zake. Kwa jina la Yesu ninaamuru roho za hofu, naamuru roho za udanganyifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ziondoke katikati yetu. Manipulation spirit, every deceiving spirit, in the name of Jesus, I command, today is the end. Today is the end, the mighty name of Jesus. Leo mwisho kutaka Pasaka. Leo ni mwisho. Shetani, huna mamlaka. Huna mamlaka kunitia hofu. Huna mamlaka kunitia hofu. Huna mamlaka wewe, katika jina la Yesu. Baba, nimetambua. Baba, nimetambua leo. Baba, nimetambua leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimetambua leo. Kwa jina la Yesu nimetambua leo. Kwa jina la Yesu nimetambua leo. Shetani, huna sehemu wala huna mamlaka ya kunitisha. Huna mamlaka ya kunitia woga. Najua Mungu wangu Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Ahadi zake ni kweli. In the name of Jesus. Rabasakataka robos. Risheketaka moriabasikantarabos. Kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi, shangilia kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ahadi za Mungu zipo za kutosha, lakini kanuni zake na masharti yake, tembea katika humo, ndipo utakapopata matokeo tena ya haraka mno. Lakini ukisema unataka tu Mungu afanye wakati yeye maagizo yake hutaki kufanya, mwanangu, utatumia nguvu kubwa, matokeo utakayoyapata, wakati mwingine utakata tamaa, utaona kabisa Mungu hawezi chochote. Kumbe wewe umeshindwa kutembea na kanuni zake, umeshindwa kukaa katika kile anachokuambia. Lakini ukikaa katika kile anachokuambia, wewe unakwenda mbele zake kwa ujasiri, alafu mamlaka zako zinatenda kazi kwa viwango vya juu. Kwa sababu kutenda maagizo ya Mungu ni uthabiti wa imani. Kwa sababu unafanya vitu ulivyoagizwa, Mungu mwenyewe muone. Maana ni uthabiti wa imani. Unapotenda kitu ambacho umekuta kwenye neno lake ukakifanya, ni uthabiti wa imani. Na uthabiti wa imani unakupa kupokea hayo utakayotamka. Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa jioni hii njema ya baraka. Umetukumbusha, umetufundisha. Tumekuomba na tumetumia mamlaka zetu ambazo Mungu umetupa kwa ujasiri, kwa sababu tunajua Baba, damu yako imepita katikati yetu na kututakasa, na kwamba tumetambua maeneo ya kukamata Bwana, ili tuweze kupokea yale tuliyotamka kwa jina la Yesu. Na mimi kama kuhani Baba natamka maneno haya, hata kuwepo mwenye kupoteza afya yake tena kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hata kuwepo tena mtu ambaye uchumi wake utayumba kwa jina la Yesu. Wote waliopoteza amani katika ndoa zao amani itarudi kwa jina la Yesu. Wote waliopoteza amani kwa sababu ya watoto wakorofi na nini, wa ukorofi wa watoto utaondoka na amani yenu itarejea kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kitakuwa kimeibiwa, iwe ni afya, iwe ni amani, iwe ni chochote, Bwana anakwenda kurejesha kwa jina la Yesu. Nachokuomba, kaa katika maagizo na kanuni na masharti ya Mungu ili uweze kuyapokea hayo yote ambayo nimekutamkia katika jina la Yesu. Mtu mmoja asema amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana kwa makofi, shangwe na haleluya. Basi tuyaweke moyoni yakafanye kazi sana mapenzi ya Mungu. Amen. Mzee wa zamu, Mzee Mbata, tuairishie sasa kwa kuomba.